دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه تسليما مزيدا وبعد. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapokutana tena katika kikao cha khairi, tunaposubiria kuweza kusimamisha salatu dhuhur kwa jamaa. Insha Allah Ta'ala, katika dakika chache zilizobakia kabla ya sala ya jamaa, tukumbushane machache ambayo tuyajua, lakini kwa kuwa dini yetu imejengwa kwa adhikra, kumbusho au kukumbushana, basi hatuna budi isipokuwa kuweza kuendelea kukumbushana. Na insha Allah Ta'ala tutakumbushana kwa mambo matatu. Jambo la kwanza lahusiana na hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyoipokea Ibn Majah rahimahullahu tabaraka wa taala katika sunani yake. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, istaqimu walan tuhsu wa'lamu bi anna khayra a'malikum as-salah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa anatoa nasaha kwa umma wake, ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na asema istaqimu, kuweni na istiqama katika dini yenu, kuweni na msimamo katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Msimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa msimu, bali siku zote wakati wowote mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyotaka kuabudiwa, na muwe na msimamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walan tuhsu, na huenda isiwe ni rahisi kwenu nyinyi kufanya hivyo. Yani hatutaweza sisi kuwa na msimamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyotaka Allah kikamilifu, lakini Muislamu atakiwa yeye kujibidisha, atakiwa yeye kutia juhudi, atakiwa yeye kufanya nia yake iwe khalisan lillahi tabaraka wa taala, na akaenda mbio katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa mkakamavu katika hilo. Na wasia huu Allah subhanahu wa ta'ala aliutoa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atuamrisha kwa sababu yeye aliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuambiwa fastaqim kama umirt, kuwa na msimamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ulivyoamrishwa. Akaambiwa yeye sallallahu alaihi wasallam na umma wake vile vile, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka utakapofikiwa na mauti. Kwa hivyo kufanya ibada, kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia amali ya khairi mbalimbali, haina msimu, haina wakati, haina zama. Maadamu mwanadamu Muislamu yu hai, basi afaa kujibidisha katika kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, afaa kujibidisha katika ibada zake. Kwa hivyo, naam, tumeweza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalia yale yote tuliyofanya ndani ya Ramadhan. Lakini Ramadhan ulikuwa ni mwezi wa mazoezi. Kwa hivyo ile mazoezi tuliyopata ndani ya Ramadhan, ibada tulizokuwa tukizifanya ndani ya Ramadhan zafaa kuendelea hata baada ya Ramadhan. Ndio maana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha sisi kuwa na msimamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati wowote, katika mwezi zote, katika umri wetu wote, mpaka siku tutakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati huo utakuwa ni wakati wa malipo, utapata malipo yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama anasisitiza moja katika amali ambazo siku zote Muislamu anafaa kuipatia kipaumbele, Muislamu anafaa kuipatia umuhimu zaidi, na asema alayhi salatu wassalam, wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah, najueni ya kuwa amali bora kati ya amali zenu ambazo muweza kushikamana nalo na kupata thawabu maradufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni swala. Na alhamdulillah wakati huu tupo hapa kwa sababu tumeletwa na swala, lakini sote tukubaliana kuwa kwa masikitiko makubwa baadhi ya misikiti Ramadhani ilikuwa yafurika, ilikuwa watu wanashindana katika safu al-awwal, lakini leo imam na muadhin wamebakia kuwa ni mayatima, hawana wafasi tena, hawana maratibu tena. Kwa nini? Ni yapi yametokea? Kwa kuwa Ramadhani imemalizika. Je, tuabudu Ramadhan au tuabudu Mola wa Ramadhan? Ikiwa sote tukubaliana kuwa tunamwabudu Allahu Rabbul Alamin aliyetuamrisha kusimamisha swala mara tano kwa siku, basi hali yetu na swala zetu haifai kubadilika. Kama tulivyokuwa tukijibidisha ndani ya Ramadhani kwa ibada, hasa ibada ya swala, vivyo hivyo twafaa kuendelea na baada ya Ramadhani vile vile. Kwa hivyo hii ndio wasia ya kwanza, ya kuwa kama tulivyokuwa tukijitahidi ndani ya Ramadhan, tuendelee vivyo hivyo kujitahidi hata baada ya Ramadhan. Na ulama wanasema ya kuwa ikiwa Muislamu amepewa tawfik ya kushikamana na ibada fulani, wewe Allah amekujalia ya kuwa waswali usiku, umekuwa ukiswali kabla ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, basi jibidishe kushikamana na ibada hiyo. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala alikujalia kushikamana na ibada ya kufunga saumu za sunna, basi shikamana na ibada hiyo, kwa sababu kila mmoja wetu kuna mlango ambao amefunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu yeye hata Ramadhani yamlemea kufunga. Leo unapomwambia funga nje ya Ramadhan, aona kuwa ni jambo ambalo kwamba haliwezi kabisa, lakini kwa kutoa masha Allah ni nambari moja. Na kuna mwingine ni mgumu kutoa, lakini anapokuja kwa swala za sunna kama vile kablia na baadia na swala za usiku, yuko nambari moja. Kwa hivyo kila mmoja wetu pamoja na kuwa atajitahidi katika ibada zote, lakini ni vyema kujua ni mlango gani Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia. Moyo wako unachangamkia ibada gani, kisha jitahidi katika hilo ibada, laalla huo mlango ndio utaokupeleka katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ndugu zangu ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotuambia katika hadithi yake, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami ad-dahr, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume alituhusia katika sunna yake kwa kutuambia kuwa Muislamu ambaye atajaliwa kufunga mwezi wa Ramadhan kisha akafatiliza siku sita za Shawwal, basi yeye ataandikiwa thawabu ni kana kwamba amefunga mwaka mzima. Ramadhan itachukua mwezi 10 za thawabu, na hizi siku sita za mwezi wa Shawwal itachukua mwezi zingine miwili, na hiyo ni kana kwamba Muislamu amefunga mwaka mzima. Na ikiwa kila mwaka Muislamu atakuwa anafunga Ramadhani na kufuatiliza na siku sita za Shawwal, basi yeye atakuwa ni kana kwamba amefunga umri yake yote, kwa kuwa kila mwaka anaandikiwa amefunga mwaka mzima. Ni khairi iliyoje, ni khairi iliyokubwa namna gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ibada hii ya funga ya sita ni ibada ambayo Muislamu amehimizwa kufanya. Ikiwa uliweza kufunga mwezi mzima wa Ramadhan, basi tusishindwe kufunga siku hizi sita za Shawwal. Na kila Muislamu anayejua umuhimu wa kufunga siku sita hizi huwa na moyo wa kutaka kufunga siku hizi sita. Lakini maal asaf, kwa baadhi yetu kule kuchelewesha chelewesha, procrastination, ya kuwa nitaanza Monday, nitaanza next week, nitafunga wiki ya mwisho, unashtukia kuwa mwezi wa Shawwal umemalizika na zile siku sita ambazo ulikuwa waona ni siku chache zinapita na hali ya kuwa haujaweza kufunga. Naam, tuambiwa ya kuwa siku hizi sita si lazima kufunga kufuatanisha, si lazima ufunge kuanzia tarehe 2 Shawwal mpaka tarehe 7. La, unaweza ukachagua siku unazoweza kufunga.
Kama umefunga leo siku ya Jumatatu, waweza kuruka kesho ukafunga Jumatano au ukafunga Jumatatu na Alhamisi wa hakadha. Kwa hivyo alkhiyaru lak, chaguo ni lako, lakini ni muhimu sisi kuwa makini siku hizi sita zisitupite. Vivyo hivyo kwa ndugu zetu na dada zetu ambazo kwamba wanadaiwa baadhi ya masiku, kama wanavyosema baadhi ya ulama, ikiwa siku unazodaiwa ni chache, ni bora wewe uweze kulipa zile siku unazodaiwa, kisha ndipo uweze kufatiza siku sita za Shawwal, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittan min Shawwal, atakayefunga mwezi wa Ramadhan kisha akafatiliza na siku sita za Shawwal. Kwa hivyo ni bora sisi kuweza kujibidisha kulipa yale masiku ambayo tunadaiwa, kisha tufatilize na khairi ya kufunga sita min Shawwal. Kwa hivyo wasia au nasaha ya pili kwa leo ni tujibidishe kuweza kutimiza sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyotuhimiza kuweza kufunga siku sita za Shawwal, na ni siku ambazo kwamba ni sahali kuweza kufunga, kwa sababu khiari ni lako wewe kuweza kufunga ni masiku gani ambayo utaweza kufunga. Na insha Allah taala tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie tawfik. Jambo la mwisho ndugu zangu ni jambo ambalo kwamba laendelea kule Palestine, fasad ambayo inafanywa na Mayahudi katika nchi ya Palestine fi jiwari Baitillah Masjidul Aqsa. Na ni jambo ambalo kwamba bila shaka sote tuwajua yanayoendelea, na ni jambo ambalo kwamba lamsikitisha kila Muislamu. Muislamu anapoona anayofanyiwa au wanayofanyiwa ndugu zake Waislamu, ikiwa yeye ana imani ya Kiislamu, hakuna shaka kuwa jambo kama hilo litamgusa, jambo kama hilo litamsikitisha, jambo kama hilo litamtia machungu, kwa sababu alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad alwahid idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'iru aljasad bis-sahri wal-humma, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallama alitupatia mfano mzuri kuonesha namna waumini walivyokuwa kitu kimoja. Mu'min anaposikitika sehemu moja ya ulimwengu, basi waumini wote wanasikitika. Muislamu damu yake inapomwagwa sehemu fulani, basi Muislamu mwingine kokote aliko ulimwenguni ahisi ya kuwa damu iliyomwagwa kama ni ya mtoto ni ya mtoto wake, kama ni ya baba ni ya baba yake, kama ni ya mke ni ya mama yake au mke wake, wahakadha. Na hivi ndivyo wanavyokuwa Waislamu, kuhurumiana kwao, kusikitikiana kwao, kuhisi machungu kwao ni kana kwamba ni mwili mmoja. Sehemu ya mwili inaposikia uchungu, basi mwili mzima na mtu yeye yote ataweza kukesha kwa sababu atashikwa na homa, na vile vile atakesha kwa sababu ya machungu. Machungu ya ndugu zetu Mafalestini ni machungu yetu. Ufisadi wanaofanyiwa twahisi ya kuwa ni sisi ndio tumefanyiwa ufisadi huo. Lakini pamoja na yote haya yanayojiri, Muislamu hafai kukata tamaa, Muislamu hafai kuvunjika moyo, Muislamu hafai kumdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah jalla jalaluhu la yukhlifu wa'dah. Allah huwa hakhalifu ahadi yake, havunji ahadi yake. Na katika historia Allah subhanahu wa ta'ala ametuonesha namna ambavyo yeye baina tarafati ainin wa intibahatiha yubaddilu Allahu min halin ila halin. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa kubadilisha hali ilivyo. Tunakumbuka katika suratul Hashr, sura ambayo yaitwa sura Banu Nadhir, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia kisa cha Banu Nadhir katika sura hii. Banu Nadhir walikuwa ni moja katika makabila ya Kiyahudi waliokuwa wakiishi katika mji wa Madina, na wao kama ndugu zao leo walikuwa wanataka kufanya ufisadi katika mji wa Madina, wakamfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam khiana. Lakini wakati huo kama hali ilivyo leo vile vile, baadhi ya Waislamu walikuwa wanaona Banu Nadhir hatuwezi tukapigana na wao, hatuwezi tukawashinda.
Na Banu Nadhir pia wao walikuwa wanahisi ya kuwa wao wana nguvu, ngome zao zitawahifadhi kutokamana na hasira za Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Quran, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwal alhashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema ya kuwa yeye ndiye aliwatoa ahlul kitab katika majumba yao, na ahlul kitab wanayokusudiwa katika aya hii ni Banu Nadhir, Mayahudi. Allah subhanahu wa ta'ala asema ma dhanantum an yakhruju, hamkudhania kuwa Banu Nadhir wanaweza wakatoka katika makazi yao. Na wao Banu Nadhir pia wadhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, na wao walidhania kuwa ngome zao zitawazuia kutokamana na hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yapi yalitokea pasina na wao kutarajia? Ghafla wakaanza yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi almu'minin, wakaanza wao wenyewe kuharibu majumba yao, wakitaka kubeba wanaoweza kubeba, kwa sababu ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewatoa. Na hao Mayahudi wa leo, Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia ahadi ya kuwa yeye atadil na wao. Allah subhanahu wa ta'ala sema katika Quran, kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin. Kila wao wanapoanza ufisadi, wanapoanza vita, Allah subhanahu wa ta'ala huzima vita vyao. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema siku zote wao hupenda kufanya uharibifu katika ardhi, na Allah subhanahu wa ta'ala hapendi wafisadi. Na hayo ndo tunayoona leo. Bila shaka wanaoyafanya leo ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupasha katika kitabu chake. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala asema wa in udtum udna, na mtakaporudi kufanya uharibifu wenu, nasi tutarudi kuwaonesha ghadhabu zetu kwenu nyinyi. Kwa hivyo wa'dullahi ma'al mu'minin, ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala iko pamoja na waumini. Letu sisi ni kushikamana na dini yetu kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa na mipangilio kabambe kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ajua wanaoyafanya wafisadi. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yale ambayo wanayofanya wadhalimu, na bila shaka wanaoyafanya leo ni dhulma ya hali ya juu, na Allah subhanahu wa ta'ala atawachukulia hatua. Lakini mimi na wewe twafaa kufanya lile ambalo kwamba twaweza, na sisi hapa lile ambalo kwamba tunaweza ni kuweza kuwafanyia ndugu zetu dua. Ndio maana biidhnillahi tabaraka wa taala imependekezwa ya kuwa tuweze kufanya qunut an-nazila katika sala tano katika siku chache zijazo, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala akaitikia dua yetu. Kwa hivyo katika rakaa ya mwisho leo kuanzia salatu dhuhur wakati huu, imam atakuwa ni mwenye kufanya dua ya qunut an-nazila, na tuweze kuitikia kwa roho ya hali ya juu na kwa ikhlas, na biidhnillahi ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia nusra ndugu zetu. Wajazakumullahu khairan wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.